Hi sir, I have a question for you, if you don't mind. Okay, I'm reporting for Anombi TV. I just want your views on the just released KCSE examinations.
Unaweza ongea Kiswahili tafadhali?
Ninauliza, una maoni gani kuhusiana na matokeo ya kidato cha nne yaliyotangazwa tu hivi punde?
Yes. Oh, hiyo ndio ulikuwa unauliza.
Yes.
Hii inafanya?
Yes, inafanya.
Wacha nijishikie.
Okay.
Sasa mimi kwanza nashukuru serikali kwa kutoa hiyo matokeo ya KCSE.
Yes.
Kwa sababu lazima matokeo itoke, si ndio? Lakini sasa hii matokeo naona itatuletea shida kidogo. Kwa sababu unajua kuna watoto zaidi ya 48,000 walipata E. Hii inamaanisha kwamba hata ukichukua mtoto mdogo, bora anajua tu kuandika jina yake, na uende umkalishe hapo kwa hiyo mtihani na afanye hiyo mtihani ya KCSE, bado yeye atapata E kwa sababu hata ni kama hakuwahi hudhuria class ama mafunzo yoyote. Lakini sasa kama sisi watu wa bodaboda ama mimi kama mtu wa bodaboda, naona hii matokeo itatusumbua kwa sababu hawa wanafunzi venye wamemaliza hivi mtihani, wengi wao wataanza kufikiria kufanya nini? Kuja kufanya hii kazi ya bodaboda. Na hapo sasa sisi watu wa bodaboda tutaumia, kwa sababu sasa watakuwa wametuharibia kazi. Hata unaweza kaa siku moja ama siku mbili haujapata mteja. Sasa hapo ndio naona kuna shida. Tafadhali serikali iangalie hayo maneno, watuondolee hawa watoto wa 48,000, hata kama watapewa kitu kama C minus, C minus, ndio waingie kwa hizi macourses, wafanye fanye courses zingine, kwa sababu hii yetu ya bodaboda imejaa kabisa kabisa.
Lakini saa hata mwanafunzi aliyepata E anaweza fanya artisan course.
Yeah, hata wengine wanaweza kuwa manurses. Si kuna kuanga na hawa manurse fake fake hao. Waende wafanye hizo course pia, bado si ni course.
Aya, asante, asante kwa maoni yako.
Naweza tuma salamu kidogo?
Moja tu.
Oh, kwa mama yangu. Habari mama.
Aya, asante, asante.
Aya.
Endelea kutazama Anombi TV.
Asante.